Hapa si ungurusumbe kwamba usipite mtana, usipite usiku. Hapa ni ITV, nyumbani kwa michezo Tanzania, na asubuhi ya leo kupitia Kumekucha Michezo na kukaribisha mtazamaji kuweza kuungana sisi. Safari yetu hii ndefu itakuwa nzuri kama utakuwa naye. Baadaye nitakuruhusu kuweza kupiga simu, tutaangalia mengi yalijiri jana kwa wananchi Yanga katika jumba la kutisha, jumba la Mkapa. Ukipita kwenye mlango kutabasamu yataka mpango, ukiruka ukuta mazito atakukuta. Ruvu amewakuta jana katika uwanja wa Mkapa. Mimi ni Hosea Mchopa, nitakuwa na wageni wangu hapa wawili, kocha Joseph Kapandila, lakini pia Alfani Ukala, bondia ambaye anakwenda kupigana kule Tanga na Idari katika usiku wa ngoma nzito Tanga tarehe 28, vurugu mechi uwanjani Mkwakwani, itakuwa ni masumbwi siku hiyo. Lakini kwanza tuanze kupasha hapa wakati tunaweka sawa asubuhi kama chai unamalizia kabla ya kupiga jaramba Kumekucha Michezo. Kwa taarifa ya kwanza, vinara wa kutusogezea michezo mbalimbali duniani, soka, michezo mingine, tennis, DStv katika kugusa pia jamii ya Kitanzania ametoa miti 200 kwa shule 10 katika wilaya ya Chalinze mkoani Pwani.
Tunaamini kwamba mazingira bora ndiyo maendeleo. Kama tunavyojua sasa hivi tuna matatizo mengi. Mnafahamu kwamba tumepita kipindi cha ukame mpaka kukawa na upungufu mkubwa wa maji, mpaka nishati ikawa ni matatizo, sote tunafahamu. Lakini moja ya sababu zinazosababisha madhila hayo ni uharibifu wa mazingira. Na sehemu mojawapo ya uharibifu wa mazingira ni kukata miti na kutokupanda miti. Kwa hiyo kadri miti inavyopungua na hali ya hewa inakuwa mbaya na mazingira yetu yanaharibika na tunataabika. Shughuli za kilimo, shughuli za viwanda, shughuli za uzalishaji zinaathirika kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo sisi DStv Tanzania tunafanya project nyingi sana, lakini kwenye hili tukasema ni muhimu tushirikiane na ndugu zetu wa UN Global Compact pamoja na serikali na halmashauri ya Chalinze hapa ili tulete huo mradi hapa. Na huu mradi ndio unaanza, na kwa leo tunatoa jumla ya miti 2000 ambayo miti hiyo itatolewa kwa shule 10 kwa kuanzia. Kwa hiyo kila shule kwenye hizo shule 10 itapata miti 200. Kwa jumla ni miti 2000. Lakini waheshimiwa viongozi, kama nilivyosema, huu ni mwanzo. Lakini pia mwanzo ili uwe na mwendelezo una vipimo vyake. Na nashukuru wanafunzi mko hapa na walimu mko hapa. Ili kuwe na mwendelezo ni lazima tutakuja kufanya tathmini.
Tunawashukuruni sana kwa niaba ya Wanachalinze kwa kuanza hili la kupanda miti katika eneo letu hili. Labda kwa faida tu ya kikao hichi nieleze jambo moja. Ndugu yangu Mshana alinifuata ofisini akanisimulia juu ya initiative mbalimbali zinazofanywa na DSTV katika kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kuwa sehemu salama ya watu kukaa. Maana usalama wa dunia yetu sio tu kuwa na bunduki na kuwa na zile firewalls katika mitandao ya kompyuta, lakini pia dunia yetu haiwezi kuwa salama kama tutaharibu mazingira yetu. Nyinyi wenyewe mnaweza kuwa mashuhuda juu ya hatua kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya, sio tu kuhakikisha anawezesha Watanzania, lakini pia anaendelea kutuelekeza Watanzania juu ya umuhimu wa mazingira. Takriban miezi mitano sita iliyopita, Mheshimiwa Rais alianza kwa vitendo kuonyesha upendo wake kwa mazingira yetu.
Naam, tambo za michezo zinaendelea hapa baada ya kupata pasi kutoka kwa shirika letu DStv ambao wanasogeza michezo kwa karibu kwa Tanzania, lakini pia ameamua kugusa jamii. Kwa hiyo pia hata klabu na timu nyingine zinaweza kufanya hivi, hata michezo mingine pia kusaidia jamii ama kufanya kitu ambacho kitakuwa na faida katika siku za usoni katika jamii yetu ya Tanzania. Baada ya mashindano ya riadha kwa wanawake Ladies First kufanyika katika mafanikio, mwanariadha Alpha Simbo amewashauri maafisa michezo mikoa, wilaya msimu ujao kuhakikisha wakimbiaji watakaochaguliwa wanapatiwa maandalizi ya kutosha ili kuleta ushindani thabiti kwenye ngazi ya taifa.
Hii ni nafasi ya kipekee sana kwa wachezaji wetu wa kike. Na hawa wachezaji waliokuja wamekuja kutoka mikoa mbalimbali. Mimi nadhani maafisa michezo kuanzia mkoa na wilaya wale wakishirikiana vizuri pamoja na viongozi wa Chama cha riadha mkoa wakikaa vizuri na kuwaandaa mapema, nadhani watafanya vizuri zaidi ya hapa. Kwa sababu hii, kumbuke kwanza hii ni Januari. Kwa watu walikuwa kwenye likizo ndefu, mtu ameenda mahali ameenda, lakini siku nyingine wakishaandaliwa vizuri, nadhani watafanya vizuri zaidi.
Ujumbe wako kwa wakimbiaji hao, kwa sababu pengine na wenyewe wanatamani medali kama zile ambazo unazipata wewe.
Na chukua nafasi hii kuwaambia kwamba wanawake, wachezaji wa wanawake wa Tanzania wanaweza. Waangalie Ethiopia, waangalie Kenya. Hatuna tofauti sana. Kwa sababu ukiangalia maumbo ya wanawake, wachezaji wa kike wa Ethiopia ni kama wa Tanzania vile vile. Kwa sababu sisi mara kwa mara tunakutana nao. Kwa hiyo nina imani kwamba wakifanya juhudi, wakijituma zaidi, watakuwa wachezaji wa kimataifa.
Naam, ukiachana na tambo wanariadha, baada ya ushindi wa Simba katika mchezo wao dhidi ya timu ya Dodoma Jiji, ushindi wa goli 1-0, bao likifungwa na Bakele, nyota mpya wa timu ya Simba. Mashabiki wa soka wamesema lazima kuwa na uvumilivu kwa upande wa walimu na wachezaji ambao wanasajiliwa katika vilabu hivi.
Leo hii umemweka kocha katika usajili wa dirisha dogo, alafu Mgunda yuko pale, moyo wake hauwezi kujikunjua, halafu moyo bado una washabiki wa Simba. Angalia hata juzi alivyotolewa Chama, balaa kubwa liliamka pale. Kwa hiyo kwa ujumla kocha yule ana mtihani mkubwa sana, kwa sababu Watanzania si wavumilivu. Watanzania tunataka mafanikio ya pale kwa pale, halafu hatutaki kumpa kocha nafasi au kumpa mchezaji mpya aliyekuja nafasi. Manake mchezaji yule na kocha hawana tofauti, wana mechi mbili mbili. Sasa wapenzi nao hawawi wavumilivu. Hata ukiharibu mechi moja au mbili, kama kocha umemleta mgeni unatengeneza formation, kuna shida gani? Lazima wapenzi wawe wavumilivu ili timu iweze kuwa nzuri. Kwa kweli katika soka letu la Tanzania, hasa usajili huu kwa vilabu vya Yanga na Simba vina shida kubwa sana.
Forward yule bado mdogo na nimeona kweli ni striker, he is a real striker, kwa sababu huwezi kuingia katikati ya kipa na beki, unaingia una chop. Hii ndio forward inavyotakiwa. Forward lazima umwepesi, unaruka, unakimbia. Kijana mdogo atafanya mengi, atafanya mengi. Akipata na combination zile, ikiletwa na biriani nini, basi atakuwa mzuri. Na kachelewa. Kachelewa. Wale watangulia magoli huenda akafikia akawapita. Kwa mpira utakaocheza Simba. Mwalimu mzuri, benchi la ufundi nzuri, anacheza mpira. Tactical football, cheza mpira.
Ubingwa bado uko open. Bingwa uko open, pointi 6 chache sana. Maana tatu anazoezi, pointi zangu tatu anazo Yanga. Kwa hiyo kuna gap ya pointi 3 tu. Anaweza akateleza muda wote. Kwa ubingwa bado uko open, tusihukumu bado saa hizi. Bado mimi napigania ubingwa.
Walihisi mchezo dhidi ya Dodoma mtapoteza kwa sababu labda nyota wenu wengi hawapo kwenye ile game. Wewe ulitarajia kuona matokeo yale?
Nilijua tunashinda. Simba kubwa. Ndio maana timu kubwa. Lazima una vikosi viwili vizuri. Kwa mimi nilikuwa najua ushindi upo kwa Dodoma Jiji. Haiwezekani kama utakosa nyota 6 leo ukafungwa Dodoma Jiji. Haiwezekani. Hata angekuja Yanga angempiga na kikosi kile kile. Ndio. Mimi nilikuwa nategemea ushindi.
Ni mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na uvumilivu wa wachezaji na maamuzi ya makocha, lakini pia wakisema ubingwa bado. Tukienda katika ngo ya mwisho hivi sasa, michezo takriban 9 imesalia kwa timu nyingi katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Yanga wakipata ushindi katika mchezo wa hapo jana, na utashuhudia kwa kirefu namna ambavyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Mkapa, Khalidi Msabaha akiwa kule kuweza kuhakikisha mtazamaji kupitia ITV unapata kila ambacho kimejiri katika mchezo huu. Lakini kwa sasa tupashepashe kwenye masumbwi sasa. Katika upande wa masumbwi tarehe 28 Tanga kule kuna shughuli kubwa sana usiku wa ngoma nzito, na mabondia kadhaa kutoka nje ya nchi watakuwepo hapa, akiongozwa kwa hapa nyumbani. Mabondia hapo wataongozwa upande wa kimataifa ni Ibrahim Class, lakini pia Salim Tango atakuwepo katika upande wa kimataifa, na kuna pambano pia vijana wetu ambayo atakuwepo Alfani Ukala, niko naye hapa, atapigana na Yohana Mchanja. Kumrazi, kuna Idari Mchanjo na Yohana, atapambana na Yohana Mchanja, na tupo na kocha wake pia Joseph Kapandila kuzungumzia kwanza maandalizi, lakini pia bondia wake. Mwaka ndo kwanza tumeanza, kwa hiyo kuna mengi sana nje ya mechi hiyo, kuna mechi nyingine. Nakumbuka hata Ibrahim Class ambaye atapambana tarehe 28 tayari ameshasaini mkataba wa kupambana tarehe 25 hivi mwezi wa 4. Kwa hiyo unaweza kuona ndo ratiba ya mwaka tunaifahamu hapa. Karibu sana kwa heshima tuanze na kocha Bwana Joseph, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kwanza tupe experience yako katika mchezo wa masumbwi. Uliingia lini huku na umewafundisha vijana, unaweza kuwakumbuka ambao tayari Watanzania wapo katika macho yao.
Asante. Experience ya mchezo wa ngumi ni kubwa kwa sababu kwanza nimeanza mimi mwenyewe kama mchezaji. Mimi ni mchezaji wa boxing, ambapo mafunzo haya niliyapata kule Mtwara kwenye timu ya Bandari ambayo ilikuwa inaongozwa na kocha mmoja aitwa Nashon Nyabwa.
Na Mtwara nyumbani huko.
Basi mimi nimejifunzia kule boxing na baadaye nikapata nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa katika kile kipengele cha vipaji maalum. Kwa hiyo nilichukuliwa nikaingia JKT na nikafuzu kuwa kwenye timu teule ya JKT. Kwa hiyo nikawa mchezaji katika timu teule ya JKT na nilianza kuchezea baada ya kufika timu teule pale wachezaji tulikuwa wengi. Kwa hiyo mimi kutoka Bandari nilikuwa nacheza kilo 67 welterweight. Kwa hiyo ikabidi pale wachezaji ni wengi kwenye uzito huo, mimi nikapanda kwenda light middle. Lakini baadaye tena nikalazimika kupanda kwenda middle, ambayo hiyo weight nimecheza mpaka nilipomaliza kucheza, kupanda ring na kupambana kama mchezaji. Kwa hiyo experience nimeanza kuipata huko, lakini pia nilikuwa naweza kuwa kama trainer, kutrain wachezaji wengine katika timu. Kwa hiyo mimi nafanya zoezi kama mchezaji, lakini pia nafanya training kwa wengine kama vile kuwapigisha padi nini. Kwa hiyo hiyo ndio iliyonipa uzoefu katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo nilipo staff nikasomea referee na judge, na nibahatika pia kufanya mitihani ya Continental referee and judge, lakini sikubahatika kwenda kufanya mitihani ya mwisho ambayo ili niweze kupata badge ya Continental referee and judge. Na baadaye nikapata nafasi ya kusomea coaching. Katika kufundisha JKT kule tumefundisha vijana wengi ambao naweza nikaongelea. Kwa mfano, japo hatupo naye, Ferdinand Nyagawa, huyu ni kijana mmoja ambaye naweza nikamuongelea kwamba pamoja nilikuwa ni mchezaji mwenzake, lakini ni vijana ambao niliweza kumsaidia katika kufikia malengo katika mchezo wa ngumi.
Kwa historia yako ulivyosikia tu una msingi wa amateur.
Na msingi wa amateur.
Tofauti na makocha wengine ambao mtaani tu ile ngumi chika, ukiwa na msingi huo wa ngumi za inasaidia kuweza kutengeneza nidhamu. Bila shaka kijana Ukala, mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Unajiandaaje kuelekea Tanga?
Ah, namshukuru.
Maana mpinzani hapa ametuma ujumbe mpaka nakuonea huruma.
Ndio.
Hataki kuwachosha watu, wanasema watu wa Tanga bana hawapendi shida.
Sawa sawa.
Hataki kuwachosha.
Ah, hayo ndio.
Raundi mbili tatu watu wasubiri pambano lingine.
Hayo ni maneno. Sawa bwana, maneno sio vitendo. Vitendo vitakuja kuonekana katika dakika 90. Sawa bwana. Tumwache aongee. Sawa bwana, ila namshukuru Mungu nimefanya mazoezi vizuri, kocha wangu kanifundisha vizuri mpaka sasa hivi niko fiti na imani kwamba shughuli atakuja kuiona. Sawa bwana, kwamba yeye anatuma ni ujumbe wa maneno kwangu mimi nitetemeshi, tutakuja kuonana hapo kwenye ulingo. Sawa bwana.
Na ngumi ni kama mchezo mwingine, kuna wakati, kuna siku inawezekana hautapata matokeo, unaweza mechi ikaisha kwa draw, lakini kuna kitu kinatengeneza ladha.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Hii Arsenal, hii Barcelona, huyu Mayweather, style yako ambayo unaitumia.
Staili yangu. Kwanza staili yangu ya mguu kwanza natumia Southpaw. Sawa bwana na
Waambie na Kiswahili, watu wengine wanakuwa elewe. Sasa kwa wakisikia hapa wanajua inakuwaje.
okay, sawa. Ya staili yangu ya mguu natumia mguu wa kulia.
Na unautanguliza kabla ya ku
Sawa bwana. Natanguliza mguu wa kulia mbele na mkono wa kulia mbele. Sawa bwana. Zile ni njonjo ni zipo. Sawa bwana. Endapo unapokuja kuona kwamba mafanikio yako vizuri kwenye ringi. Kwa sababu sasa hivi tupo katika kwa ajili ya kufight, kwa ajili ya kushinda, umeelewa bwana, lazima kwamba mwanzoni uanze kufight, yani kutafuta kile ulichoanzia kukitafuta toka nyumbani. Sawa bwana, ukishaona kwamba kuna matumaini na ile mechi, sawa bwana, ndo naanza kuwaridhisha raia. Sawa bwana, ila namshukuru Mungu kwa hili kwangu mimi halina tatizo. Sawa bwana, kama yeye alikuwa ametegemea kwamba kwangu mimi atakuja kujipatia labda pointi za bure, ni kazi bure sana kwake.
Ndio kwanza mwaka tunaanza, umejipanga mwaka huu huwa na angalau mapambano mangapi umepigana au wewe utapigana kama Mandonga kila baada ya miezi miwili?
Mwaka huu. Mwaka huu Toka mwaka ulivyoanza bado sijapigana. Sawa bwana, pambano langu la mwaka huu ndio hili la kwanza. Sawa bwana. Na namuomba Mungu kwa sababu hili ndio pambano langu la kwanza, nikiliplay hili nikishalimaliza. Sawa bwana, kwa sababu mechi zinakuja. Sawa bwana, na mabondia sisi tunatafutwa. Namuomba Mungu kwamba zitokee mechi, nitaendelea kuwaonesha mashabiki.
Ngapi yani angalau ngapi ambazo unahisi zitatosha?
Yani hapo kwangu mimi ambazo zinazotosha ni seti ambazo nikipata hata kwa mwaka hata mechi zangu 5 zinanitosha.
5. Unamuunga mkono kocha 5, asije kachoka kijana baada ya miaka 3 tukashuhudia hawezi tena shughuli. Ama 5 ni inafaa kwake.
Mechi tano,
Kuna kocha nafikiria nyingi sana.
mi nafikiri tano sawa zinafaa, lakini kiafya sio vizuri kucheza mechi nyingi sana.
Ya sawa, Ni kocha lazima atoe majibu vizuri.
Unatakiwa uwe na muda ule wa cool down.
Ndio. Ya sawa sawa.
Cool down alafu
Alafu kama ukiwa unapata pia kichapo kibaya pia.
kwa hiyo ni vizuri kuwa unaweka gap ili kwa ajili ya afya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtazamaji, kwenye upande wa mchezo wa ngumi za kulipwa haukatazwi kupigana hata kila siku, ni wewe kwa sababu unatafuta fedha. Lakini kuna baadhi ya nchi ukipigwa kidogo wanakupa gap, wanakupa gap kubwa la kurudisha mwili ukae sawa, lakini unaweza kupigana ni wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo ukiona bondia anapigana mara nyingi, hiyo ni hatari kwake na faida kwake. Ukiona bondia anaweka mapambano 3, 4, 5 kwa mwaka, ni yeye mwenyewe pia, kwa sababu mwisho wa siku huku ni ngumi za kulipwa, wewe pia unatafuta fedha kwa namna yako, na kama uko na afya nzuri, kwa sababu wanapima kabla ya pambano. Kwa hiyo kama una afya nzuri unaweza kuingia ulingoni. Tuko Tanga, Mwanzo Ali akiandaa pambano la kimataifa. Mabondia takriban 4 wa Kitanzania watapambana kimataifa, na siku ya kesho wataanza kuwasili mabondia kutoka Zimbabwe ambao watapambana katika siku ya usiku wa ngoma nzito kule Tanga, Januari 28. Na tuko na bondia hapa Kala ambaye yeye Alfani atapambana na Yohana katika usiku wa ngoma nzito. Tupo na kocha pia, tunajifunza mengi pia katika upande wa mchezo wa masumbwi kwa sababu ndo mwaka umeanza. Kule Tanga kocha, unafahamu pambano mengine hapo, lipi ambalo pia unalisubiria na wewe kwa hamu kwenda kulitazama?
Pambano ambalo natarajia kulitazama kwa hamu sana ni la Ibrahim Class.
Ibrahim Class. Kwa nini?
Ibrahim Class ni boxer mzuri, boxer mzuri. Kwa hiyo ninategemea kuona mambo mazuri ambayo atakuwa amejiandaa kutokana na muda ambao amekaa bila kucheza mechi. Kwa hiyo nategemea kupata ladha nzuri, lakini pia kwa bahati mbaya yule mpinzani wake sijaweza kufuatilia uchezaji wake. Kwa hiyo lakini matarajio yangu, naamini maandalizi, unapoona mchezaji kama Ibrahim Class lazima kitu alichoandaliwa na chenyewe ni kikubwa. Kwa maana hiyo natarajia kupata mchezo mzuri ambao Ibrahim Class ndio.
Mapambano ndo maana bila shaka kutoka Zimbabwe. Kwenye ngumi ni kama kwenye muziki wa hip hop, unapotoka unawakilisha.
Sawa sawa.
Unawakilisha wapi na ilikuwaje tu watu ukaingia ukara huko safari yako?
Kuingia kwenye mchezo wa ngumi. Kuingia kwenye mchezo wa ngumi nimeanza kidogo na muda kidogo kufuatilia mchezo wa ngumi kabla sijaanza kuucheza. Sawa bana, nilikuwa naisha kuona tu kwamba watu wanafanya michezo ya ngumi Uswahilini, sawa bwana, macha macha hizi, sawa bwana, professional, yote nikawa nafuatilia. Sawa bwana, baada ya kufuatilia nikaja kukutana na rafiki yangu mmoja akaniambia yeye ndo alikuwa anapenda sana kucheza mchezo, mimi nilikuwa siuchezi. Sawa bwana, baada ya kukutana na yeye akanipa ushauri akasema bwana, kwa sababu sasa hivi bwana mchezo ndo sasa hivi ushaanza kuiti sana, hem tujaribu kuperform vizuri mchezo na imani kwamba tutafika pale walipofika watu wengine.
Yeah.
Sawa bwana, tukaanza mdogo mdogo mazoezi kama kawaida, tumefanya mazoezi mdogo mdogo. Sawa bwana, ikafika kipindi nikaja nikakutana na kocha. Sawa bwana, kuja kukutana na kocha tofauti na Faza hapa ambao ni muda nyuma sana. Sawa bwana,
Wakati unajitafuta sasa safari.
nikakutana na kocha, yule kocha akanifundisha fundisha, akanifundisha fundisha, akasema da, mdogo wangu uko vizuri. Sawa bwana, yaani kuna mambo madogo tu ambayo yanahitajika ambayo ukishapata hayo, yani ni rahisi sana kwenda kuperform kwenye ulingo. Sawa bwana, ikaenda enda ikaja ikatokea mechi ya amacha. Sawa bwana, akaniambia bwana, kuna mechi hapa inahitajika ukapigana. Nikamwambia sawa, haina shida. Tukafanya mazoezi ya mechi, tukafanya mazoezi ya mechi, tukafanya mazoezi ya mechi, tukaenda kucheza mechi. Mechi ya kwanza nilikuja kuchezea Azizi Ali ni amacha. Sawa bwana, kucheza ile mechi ile ilikuwa ni ya raundi 4 tu ambazo ni mechi ndo nakuaga ndo raundi zao. Nikacheza ile mechi nikaja nikashinda. Umeelewa? Baada ya kushinda tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani tukawa tunafanya fanya mazoezi, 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 watu wakawa sasa naendelea kunipa ushauri. Dai bwana, ndugu yangu unaweza bwana, sawa bwana, kwa hiyo inahitajika ni ujitahidi na imani utafika mbali. Sawa bwana, tukaenda enda sasa yule kocha wangu akaja akasafiri akaondoka. Umeelewa? Nikaa mimi kama mimi sasa nikawa sina kocha mwingine. Sawa bwana, nikaendelea kuhangaika kufanya mazoezi kwa sababu mchezo ulikuwa tayari ushaingia kwenye damu. Sawa bwana, nikaendelea kufanya mazoezi, kufanya mazoezi, kufanya mazoezi na bado nikakutana na kocha mwingine ambao huko huko nyumbani. Akanifundisha fundisha, nikaja nikapata tena mechi ya amacha, nikaja nikacheza. Sawa bwana, ikaja ikatoka sare. Nikaja tena nikajifundisha tena hivyo hivyo mazoezi. Maana mechi za amacha nimecheza takribani kama 6. Umeelewa? Katika mechi 6 hizo nimetoa sare moja, nimeshinda 5. Sawa bwana, baada ya kushinda 5 hizo nikaja sasa nikaja kukutana na shemeji yangu mmoja akanishauri. Sawa bwana, akaniambia bwana kuna moja mbili tatu. Sawa bwana, kuna mzee ambao ni mwalimu mzuri, inahitajika kwamba nikukutanishe naye. Sawa bwana, utaenda kufanya vizuri. Ndio nikaja kukutana na kocha hapa. Sawa bwana,
Safari yake umeisikia ya kujitafuta katika upande wa mchezo wa masumbwi. Yupo unamwangalia hapa nyumbani Tanzania na kimataifa kwamba hawa kidogo kuna vitu vingi nikiwaangalia wananiongezea.
Kwa hapa kwetu. Kwa hapa kwetu ambaye naumpenda sana katika mchezo wa ngumi, first one ni Ibra.
Ibrahim.
Sawa bwana, Ibra napenda sana uchezaji wake kwa sababu naupenda uchezaji wake kwa sababu kwanza ni mrefu. Umeelewa? Alafu anajua kutumia urefu wake. Umeelewa bwana? Sasa baada ya kutumia ule urefu wake na mimi najitahidi sana kufikia kama renki alikuwa na wewe, kwa sababu mwenyewe ni mrefu kama alivyokuwa mrefu yeye. Sasa najitahidi kulifanyia kazi swala ambalo nalifanyia yeye, na mimi nilichukua lile lije kwangu mimi na imani kwamba nitakuwa mzuri kama yeye. Sawa bwana, kwa hapa nyumbani namkubali sana ni Ibra. Sawa bwana. Na tukiachana na Ibra na bondia mwingine ambaye namkubali ni Mfaume. Sawa bwana, ndo ambao kidogo yani buti zao kichezaga ambao zinakuwa na burudani sana, ambacho anachokifanya unaona kabisa kwamba kinaeleweka, tofauti na mabondia wengine ambao wakishaingia ulingoni kwamba ana mahesabu ya ngumi. Sawa bwana, yake la kupiga tu ni mtu wa kupopoa.
Hujamalizia kitaa unachowakilisha.
Kitaa. Kitaa, ndugu zangu, majamaa, marafiki, sawa bwana, napenda kuwapa matumaini kwa sababu ya hii mechi. Sawa bwana, wawe na matumaini mazuri kuhusu mimi.
Watu wa wapi? Manzese, Mabibo,
Hii ni watu wa Mbagala.
Mbagala. Hicho ndio ambacho nilikuwa nataka. Sasa katika upande wa mchezo wa masumbwi kwanza kunakuwa kuna watu nyuma kama wakija na Kigoma na kuwepo pale.
Ndio. Sawa sawa.
Kocha, vitu gani ambavyo unamwandaa kijana kuelekea Tanga kwa muda huu? Kwanza tuanzie muda huu, kwa siku chache ambazo zimebaki, vitu gani kwanza kama kocha unavifanya, kwa sababu kama maandalizi yashafanyika makubwa, lakini pia tangu mnapata ratiba hii mechi mlifanya jitihada gani za kuwekana katika njia ambayo itarajia kuwapa matokeo? Kama alivyoambia mpinzani, amesema hataki kuwashughulisha watu wa Tanga, mapema anamaliza pambano.
Asante. Mchezaji nimemwandaa kwanza baada ya kupata taarifa. Kitu cha kwanza ni kujenga fitness na pumzi la kwa sasa hivi, kwa muda ambao umebaki tupo kwenye technical. Kwa hiyo kama ni sparring, sio ile tough sparring ambayo inaweza kusababisha injury. Ni sparring ile soft ambazo ni techniques, tunacheza tu na techniques. Kwa sababu huyu mchezaji ambaye tunaenda kucheza naye ni mchezaji mzuri na mfahamu, nimemfahamu vizuri hii mechi ya tarehe 26. Nimeangalia uchezaji wake na namheshimu, ila yule ni boxer mwenye spidi. Kitu ambacho nimemwandaa mchezaji wangu, kuna mambo kama matatu ya kuharibu spidi yake. Yaani Mchanja atarajie pale anapopanga mission atakutana na opposite blow, zile single opposite blow ambazo ni tough kwa ajili ya kusimamisha mission yake. Kitu kingine ni counter attack.
Maana anajifanya na spidi, mkono mfululu, kwa hiyo inabidi tupambane naye.
Anapokuja sasa ile anayoanza nayo ile ile ndio inapishana na ngumi nyingine kali. Na kitu kingine ni counter attack.
Counter attack kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu huu ni mpango kweli, inawezekana akachomoa ile
Sasa pale ndo neno kocha linakuja pale na bondia kuweza kupokea maelekezo wakati plani imekataa moja.
ndio. Kwa hiyo nimeandaa hivyo kwamba mtu mwenye spidi ni kuvuruga mipango yake, lakini pia lazima ufanye counter attack ambayo ita limit yale mashambulizi ambayo anayafanya. Na tekniki nyingine, mtu ambaye ni mwenye spidi kali sana, unapopanga mpango wako, mission yako ile ukiapply ikitimia, una clinch. Kuclinch ipo kwenye mchezo, unapiga
Ni kama kwenye mpira kupoteza poteza muda unakaa chini kidogo.
ipo.
Kipa kidaka hivi
Unafanya mission yako una clinch, lakini pia ile unapofanya mission zimetimia na uka clinch, unaweza ukamuondoa mchezaji kwenye nini, kwenye reli. Unaona pale anapoona unamkamata, unamzuia wakati wewe umemshambulia na nini. Kwa hiyo pale anashindwa kuwa na mipango mizuri. Kwa hiyo Yohana Mchanja ajiandae vizuri. Ngoma ni nzito, ni nzito kweli, sio mchezo. Lakini ile habari ya kusema begi imejaa, tunajua tuna mahali pa kufikia pameandaliwa, lakini hata shuka na neti tunachukua kwenye mabegi yetu.
Tanga kule mmejiandaaje? Tanga kule sasa mnaenda lini? Sasa mkaenda mapema mkasahau pambano.
Unajua sisi tunakotokea, mchezaji ametambulisha kwamba Mbagala, sisi tunatoka Mbagala Kuu mgeni nani? Mbagala Kuu, Mbagala Kuu mgeni nani, ndiko tunatokea.
So Mbagala tu. Wanyi sio
Sasa tumeshauliza swali tayari, tutapokanyaga pale Tanga, mgeni nani?
Nyinyi sio wageni kabisa.
Sisi sio wageni Tanga. Kwa hiyo hii habari ya kusema wewe njoo tu begi utaikuta huku, hiyo imekula kwao.
Bwana Yohana bwana, message usinitumie tena, unasikia hapa. Message moja tu majibu haya, mgeni utakuwa mwenyewe uko Tanga. Naambiwa hapa. Kwa upande sasa wako bondia mwenyewe binafsi, unamtazamaje mpinzani wako Yohana?
Ndio. Mpinzani wangu. Mpinzani wangu kwa jinsi nilivyomtizama nimeanza kumfuatilia muda sana. Sawa bwana. Baada ya kumfuatilia muda sana na hii mechi ambayo nakuja kuipata, sawa bwana, kuja kupigana na yeye, nimemfanyia kazi. Yaani alielewe hilo kwamba nimemfanyia kazi. Sawa bwana, sio kama nimehadisiwa kwamba anacheza vipi. Umeelewa bwana, nimemfanyia kazi na imani atakuja kuyapata majibu vizuri. Sawa bwana, kwenye ringi. Yaani kwa hilo kwamba akae akijua kwamba pale akutane na ndizi. Sawa bwana, pale anakutana na muhogo. Na ajue kwamba kazi ipo kweli kweli. Sawa bwana, ni hicho tu.
Naam, tutarudi hapa kuzungumza mengi kuelekea katika usiku wa ngoma nzito kule Tanga bado, na nikirudi nitakuruhusu rasmi kuweza kupiga simu na kuchangia kuelekea usiku wa ngoma nzito, lakini pia kama una swali lolote kuhusiana na mchezo wa masumbwi, kocha yupo hapa anaweza kupa elimu, nitakumuuliza ukala pia anaweza kumuuliza chochote. Baada ya sisi kusogea kwa wananchi Yanga jana walikuwa wanapambana dhidi ya timu ya Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na wananchi Yanga wakapata ushindi wa goli 1-0, bao la kujifunga, Mpoki Mwakinyuke akijifunga, lakini ilikuwa ni muhimu sana kwa Yanga kwa sababu ilimwasaidia kutengeneza ile tofauti ya alama 6, ukizingatia sasa ni ngwe ya mwisho, michezo takriban 9 kumalizia msimu wa ligi kuu. Yanga wanahitaji takriban mechi 6 ama 7 kuweza kumchukua tena mwali na kurudi naye nyumbani mitaa ya Twiga na Jangwani. Halidi Msabaha.
Tumepoteza game na tuliwaheshimu Yanga, ni moja ya timu bora ambayo inagombania ubingwa na wanaongoza ligi. Kwa hiyo tulichofanya ni kucheza low pressure kwenye defending, na pale tunapopata tufanye mashambulizi ya counter attack, direct play. Japokuwa hafu ile ya kwanza vijana wangu walikuwa wanachelewa zaidi zile running forward na direct play, tunakuta wanacheza tena taratibu na kuwafanya Yanga waweze kurudi kwenye zoni yao. Lakini yote kwa yote Ninashukuru game imeisha na tumepoteza, na kikubwa vijana wangu tumeweza kucheza vizuri, na hasa kuzingatia muunganiko sasa hivi ndio unaunganika baada ya vijana watano ambao walikuwa kwenye kozi tumewapata kina Dabi, Msala, Abramani na goalkeeper Babu, nadhani tumeshawapata. Na kwenye dirisha dogo tulipata tu huyu Atupele Green, na kikubwa zaidi hizi timu ndogo kugombania ile budget inakuwa ndogo, kuweza kugombania wachezaji wenye quality. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajivunia wale tuliokuwa waliotoka kozi na ambapo bado hawajapata ile match fitness, lakini nashukuru wameweza kucheza kwa discipline ya hali ya juu.
Dans ce genre de match, donc l'essentiel, c'était 3 points. On savait qu'on ne va pas être à 100% pour trois choses. Parce qu'on a poussé sur le plan physique par rapport aux échéances qui nous attendent. On a poussé vraiment, on savait que
Kweli mchezo haukuwa rahisi, lakini tulikuwa tunajua kama mchezo hautakuwa rahisi kutokea kwa vitu vitatu. Hii wiki tumepata siku 7 za kufanya mazoezi. Sasa tukaamua tufanye sana sana mazoezi ya kujenga mwili, physique kwenye gym, kwenye uwanja, juu tujiandae kwenye wiki zenye ziko mbele. Sasa kwa hiyo tunakutana kuna wakati mmoja miguu inakuwa mizito, na pia tulikuwa tuna wachezaji wa mpya, tunataka tuangalie system zenye zingine zenye tunaweza tukatumia, tuangalie kama wachezaji wanaweza wakacheza pamoja. Na pia kitu cha tatu ni mfumo wa mpya tulitaka kujaribu juu tuone kama tunaweza kuutumia kesho wala kesho yake. Lakini kitu kikubwa tulikuwa tunahitaji pointi 3 tuzipate, na tunaweza sema kama hata kwa hizo reasons zote tunaamini kama tume create opportunities za kufunga. Tumecheza na timu pia yenyewe naweza sema kama haikukuja kutufunga sisi, ilikuja kuziwia tu.
Yake kwa sababu
Tunarudi. Naam, kwa upande wa wananchi Yanga, muona hapo akimalizia kocha msaidizi Cedric Kaze akitafsiri kile ambacho kilikuwa anazungumzwa na kocha mkuu Mohamed Nabi ambaye anaendelea kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na sisi tunarudi tena kwenye mada yetu usiku wa ngoma nzito kule Tanga, Januari 28, Ali Mwanzua akiandaa mpambano wa kimataifa, mabondia wa Kitanzania, bondia wa kimataifa akikutana. Na sasa shughuli hapa tunakuja kuhitimisha kwa namna ambavyo pia elimu ya masumbwi itatolewa kuelekea Januari 28. Unaweza pia sasa kupiga simu kuungana sisi hapa mbashara. Ukipiga simu yako tafadhali punguza sauti ya luninga ili ujumbe wako uweze kufika. Baadaye unaweza kwenda YouTube ukatembelea kipindi kitasalia kule YouTube, unaweza kusikiza niliongeaje ITV, unajisikiza vizuri. Lakini sasa hivi kujisikiliza hapa unaweza ukapoteza muda kwa sababu utakuwa sauti inachelewa na utakosesha watu wengine fursa kuweza kuzungumza. Studio niko na kocha Joseph Kapandila, lakini pia Alfani Ukala, bondia ambaye anakwenda kupambana na Yohana Mchanja kule Tanga. Tumezungumza maandalizi, tumezungumza bondia gani na mkubali, lakini katika upande wa mchezo wa ngumi tumeshuhudia mabondia wengi sana ambao hawana elimu ya amacha wakipata shida hata kwenye tafsiri ya baadhi ya matukio. Namna gani unatakiwa utoe ujumbe. Tuliona hata kipindi kile bondia yetu kwenda nje ya nchi, unataka utoe ujumbe kwa mwamuzi ufanyaje? Kwa sababu katika amacha kitu kidogo tu, sio lazima mtu upigwe sana, pambano linamalizika. Unafikiri bondia asipopita kwa kocha ambaye amepita amacha ama mwenyewe asipopita amacha, kuna vitu gani ambavyo anavikosa?
wanavikosa vitu vingi sana. Kweli kwenye mchezo wa ngumi kuna tatizo la makocha. Unajua kwenye mchezo wa ngumi anapokuja mchezaji, hapo kwanza tuwezi kumuita mchezaji. Kuna ngazi ile anaitwa novice boxer, wale beginner. Kitu cha kwanza kufahamu kutoka kwake ni kwamba unamuuliza, hivi wewe kama unataka kupigana ngumi, wewe unapenda ngumi, hebu fanya kwamba mbele yako kuna mpinzani wako. Ukitaka kupigana naye unapiganaje? Pale utagundua automatically, utamuona mwingine anatanguliza mguu wa kulia, mwingine anatanguliza mguu wa kushoto. Kwa hiyo unajua Huyu atanguliza wa kulia, huyu ni southpaw, huyu atanguliza kushoto ni nani? Ni orthodox. Kwa hiyo kitu utakachoanza katika kumfundisha kwanza ni stance. Ile stance yake, anasimamaje, miguu yake anatakiwa asimame vipi, na body yake ifanywe vipi, kwa sababu player boxers wengi anapigana unamkuta ameweka gadi hivi. Kwa sheria kabisa sio taratibu. Ni lazima kwanza ili bega litapanda, na kama bega limefika hapa, kidevu hiki kimefichwa kwenye nini, hii ni gadi moja inatosha kucheza ngumi mpaka mwisho ukiwa umefanya hivi. Kitu kingine, mkono ukae hapa na huu ulale kwenye shavu tayari gadi. Na kitu kingine cha kumwelekeza ni foot drill. Kuna drill, kuna wakati ngumi inapigwa mkono na mguu, lakini kuna wakati ngumi inapigwa mkono huu kwa kutumia mguu mwingine, yani kama vile unatembea short kulia, na kuna wakati unapiga unakwenda kikaakaa.
Okay. Lakini ipi inakuwa na nguvu? Ni ile ambayo imetofautiana shoti kulia. Ipi ambayo ukipiga ikiwa na balance, kama mimi natumia mkono wa kulia alafu natangulia wa kushoto, ipi inakuwa na uzito? Na unategemea na bondia mwenyewe.
Na zote zinaweza kuwa na uzito. Kwa mfano hii ni jab, sawa? Napiga kwa kwenda na huu mguu wa kushoto. Inategemeana dhamira, nimedhamiria nini, kwamba hapa namdanganya mchezaji, nitampiga jabu mbili, ya tatu ninapiga left.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo pa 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 pa, ngumi nzito. Unaweza kupiga left straight au left left hook au left uppercut. Kwa hiyo ni dhamira ambayo mchezaji amepanga kuifanya. Kwa hiyo mchezaji akijua kutembea zile foot drill, basi.
Kuna vitu vimezungumziwa hapo katika upande wa mchezo wa masumbwi. Miguu ni muhimu sana. Nzuri. Maana kuna bondia moja, nitakumbuka jina hapa, yuko Ukraine. Kuna wakati baba yake alimwachisha ngumi akampeleka kwenye ngoma za asili za Ukraine ambazo ili kutengeneza footwork, na baadaye ilimsaidia sana kwenye ngumi. Kwa hiyo akawa yeye pale, yani wewe unachoka, yeye mwenzako ndo anaanza. Unafanya mazoezi gani kuhakikisha uko vizuri? Nimeona tatizo pia kwa mabondia wengi sana, baadaye anakuwa anaburuza miguu tu anaenda.
Sasa mazoezi ya kutembea nimeyafanyia kazi na huwa katika vitu ambavyo ninavyotumia katika mazoezi ya kutembea. Sawa bwana, ni kuna vifaa ambavyo vinaitwa ni ngazi. Sawa bwana, ambazo vinatengenezwa kwa vyumba vyumba ni hivi ambavyo mabondia wengi ambao wanatumia, sawa bwana, na vile vile wachezaji ambao wanatumia.
No.
Sawa bwana, na ndivyo ambavyo nilivyovitumia sana hivyo. Na vile vile tukiachana na hivyo na mazoezi vile vile ya kutembea kwenye mchanga, sawa bwana, kwenda kulia, kwenda kushoto, kurudi nyuma, kwenda mbele, ndo mazoezi ya kutembea ambayo nayafanyia kazi.
Ulikuwa tuambie nje una bondia gani unamfuatilia?
Nje bondia ambao namfuatilia kwa sasa hivi na kwa nyuma hapo nilikuwa napenda sana kumfuatilia ni Pacquiao. Sawa bwana, Pacquiao nimependa sana kumfuatilia, kwanza ni mguu wangu. Sawa bwana, alafu na speed aliyokuwa nayo na maamuzi vile vile aliyokuwa nayo. Ni vitu ambavyo nimevutiwa navyo sana kutoka kwake.
Sasa hii hapa nyumbani Tanzania ukizungumzia masuala ya ngumi huwezi kuacha kulitaja jina la Karim Mandonga kutokana na namna ambavyo amekuwa maarufu kweli kweli na akizungumzwa sana sasa si Tanzania tu mpaka Afrika Mashariki baada ya kwenda kule Kenya. Mwanzoni alivyoanza alikuwa ni kama kichekesho peke yake, watu wengi alikuwa wanapenda anavyozungumza tu, lakini baadaye akaanza kuonekana kuna kitu anafanya. Kuna kitu gani ambacho kama bondia, si vitu vyote vya mtu vinaweza kuwa vinakuvutia, lakini kitu gani kutoka Karim Mandonga anasema hiki anakuongezea kitu ama anasaidia pia kitu fulani katika mchezo wa masumbwi hapa nyumbani?
Kinachonivutia kutoka kwake katika masuala ya ngumi bado sijakiona, ila nimependa tu ule ucheshi wake. Sawa bwana, ule ucheshi wake ndio niloupenda.
Amkasiriki anavyopatapata zawadi, maana anasema siku hizi mabondia mnamchukia.
Hamna, wala mchukia ni hao ambao watu wanaopigana nao. Sawa bwana, weight yake ndo wanamchukia. Sasa weight ndogo tumchukie, sasa tumepigana naye bwana.
Anasema ukimchukia anachukua nyota yako anatumia. Karim Mandonga. Maisha yanaendelea. Ni Kumekucha Michezo, tunaangalia pambano la Tanga Januari 28 usiku wa ngoma nzito. Niko na Alfani Ukala, nipo na kocha wake Joseph Kapandila, tukiangalia vitu vingi, lakini pia tukijaribu kupata elimu na mawili matatu katika upande wa mchezo wa masumbwi, moja ya mchezo mtamu kwelikweli, lakini pia ulingoni pale kuna shughuli sana. Uvumilivu ni moja kitu muhimu sana kwenye ngumi, ndio maana unafanya sparring. Unatumia kipimo gani kusema hiki bondia wangu kitamsaidia kutengeneza uvumilivu? Kwa sababu kwenye ngumi kupigwa lazima upigwe. Huwezi kwenda pale ukapiga wewe tu, utapigwa. Uvumilivu unautengenezaje kocha ukasema hapa hii sparring imetosha, kijana wangu atakutana na labda raundi ya kwanza na ya pili si ya kwake, bado nikimfanyia hivi anaweza kusema vidole vinne vitano niendelee.
Kwenye somo la uvumilivu kweli ni kitu muhimu, na hapo ndo kuna ushindi. Kwa sababu mchezaji akikosa uvumilivu hataweza kusonga mbele, hataweza kutekeleza mipango yake. Na kwa sababu ngumi kama ulivyosema ni lazima ukitaka kupiga lazima ukubali kupigwa, kwamba ngumi kiasi fulani ziingie kwako ili uende ukafike kwenye target. Lazima ngumi zikufikie. Sasa zile unazoziruhusu ziingie lazima uwe na uvumilivu nazo. Kwa mfano, endapo mchezaji ni mrefu, opponent mmoja ni mrefu, mwingine ni mfupi. Huyu mfupi hawezi kuweka hii long guard, ataweka ile ni defense.
Mike Tyson hiyo.
Defense ambayo hii defense na miguu yake ni lazima isimame sawa, na yeye kazi yake ni nini? Maneuver, bobbing, aingie kupitia tumbo ili atafute target juu.
Atafute.
Na wachezaji wengi wanacheza sana, wanapenda kulenga kichwa sana. Hapana, ukitaka kupata kichwa lazima uanze kukitengeneza kwa tumbo, mbavu, nini.
Sasa hapo ndio uvumilivu unakuja, sababu bondia mrefu lazima apigwe sana za huko.
Kwa hiyo sasa ni lazima afanye sana mazoezi ya tumbo, afanye mazoezi ya tumbo sana.
Bwana umejiandaa hapo, atakuja hapo mchanja.
Sio mwingine.
Lazima mazoezi ya tumbo yawe ya kutosha na sparring iwe ya kutosha, na kuna mfumo fulani wa sparring wa kujenga uvumilivu kwa mchezaji na kumfanya mchezaji aweze kucontrol game. Khalfani Ukala ndiye lengo, si ndio? Lakini tunatengeneza mabondia wengine kama wanne au watano, wanakaa wanamzunguka. Hawa mabondia tunawapa sekunde 30 au dakika moja. Raundi ni dakika 5.
Naam.
Katika dakika 5 kila mchezaji ana dakika ngapi? Moja ya kucheza na nani?
Kwa hiyo inakuja na nguvu mpya kila raundi.
Na Ukala. Lakini katika zile dakika moja ambayo anacheza tunampa nusu, ataingia mara mbili. Kwa maana hiyo atumie nguvu zake zote katika ile nusu alizopewa kucheza.
Yaani kama leo
Ila sasa yeye Ukala sasa yeye ndiye awe na mpangilio mzuri wa kwamba hii raundi ina dakika 5, mimi nafikaje kule?
Kocha, nimekuelewa sana hapo hapo. Labda nitolee mfano kwa watazamaji. Yaani mfano leo Yanga acheze na timu labda EF, afu dakika 90 waambiwe sasa nini leo mechi dakika 10 tu. Ile nguvu itayotumika kumaliza dakika 10 inaenda kumsaidia yule mpinzani ambaye atakwenda kupambana raundi nyingi na bondia ambaye nguvu zitakuwa zipo sawa, kwa sababu wote wanapambana pamoja.
Nyingi yeah.
Lakini kwa hapa kwamba kila mmoja bondia anapewa dakika chache kutumia nguvu kubwa ambazo zitamlazimu huyu katika dakika ile moja atumie nguvu nyingi kama la pambano zima. Si ndio hivyo tunavyoenda sawa?
Ndio, na awe na uwezo wa kucontrol, kupanga muda, kwa sababu lazima apange muda.
Endelea.
Dakika za mwanzo, kadri dakika zinavyoenda, zinapokwenda kumalizika, ni lazima aongeze nguvu na spidi. Na raundi ya kwanza, ya pili, game ni raundi labda 6. Kwa hiyo raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu anaanza kufanya nini? Yaani kila raundi zinavyoisha anaongeza Na kila mwanzo wa raundi karibu na mwisho anafanya nini? Anaongeza. Kwa sababu pale unapofanya hivyo unajua kuna wakati fulani audience huwa inawashawishi majaji. Kama utamaliza upande wako wewe ndio ulikuwa unashangilia, jaji akiinama anaweza kainamia
Jaji anaweza pale akainama bwana Emmanuel Mlundwa kuna sasa hapa mbona kama watu wameelewa mapigo ambayo yanaendelea. Tumekuwa na kipindi kizuri sana tukizungumzia Januari 28 usiku wa ngoma nzito kule Tanga, Almazoa akiandaa pambano ya kimataifa, Ibrahim Class akiongoza wa Tanzania na Salim Mtango katika upande wa kimataifa. Lakini hapa tulikuwa tunazungumza na Alfani Ukala na pambana na Yohana Mchanja, tulikuwa na kocha Joseph Kapandila. Basi shukrani kwako mtazamaji wa ITV kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nikiondoka tu hapa zitafuata habari za saa na baadaye Kumekucha Kishindo, sisi vijana tukijifunza kwa vijana wenzetu ambao wamefungua njia na kufanya jambo ambalo tunaweza tukaiga ama tukanufaika kama jamii. Basi endelea kuangalia ITV. Siku njema. Gracias.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Songea yalipo makao makuu ya mkoa wa Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa.
Nikiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Ferdinand Shayo.
Kiripoti kutoka hapa Singida, ni mimi Alisante Mkumbo.
Mtazamaji wa ITV, ni katika eneo la Msamvu ambalo liko manispaa ya Morogoro. Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mchana.
Nikiripoti kutoka hili eneo la kivuko cha MV Mafanikio kinacho.